Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Karibu ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiatillahi taala tunaendelea na somo letu la balagha, na tukumbuke kuwa tuliishia katika kuzichambua elimu za balagha na tulianza na ilmu maani, na leo tunaendelea na ilmu albayani. Kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu hii, kulike, kushare na kucomment na kutuombea dua. Tunaendelea maana ya ilmu albayani. Anasema ilmu albayani ni elimu inayochunguza njia mbalimbali za kueleza maana moja kwa moja kwa mitindo tofauti. Ili yani, bimaana ni elimu ambayo inachunguza njia, yani njia ziko nyingi mbalimbali za kuelezea maana moja kwa moja kwa mitindo tofauti, bimaana ili maana iwe zaidi, iwe wazi zaidi, yani maana iwekwe wazi, iwe katika uwazi au iwe na picha katika fikra, yani imletee fikra yule anayesikiliza manake au iwe na athari katika moyo wa yule msikilizaji. Kwa ufafanuzi, anasema ni elimu ya kuonyesha maana kwa tashbihi, mfano na ishara badala ya maneno ya moja kwa moja. Ndiyo maana ya nini hii ilmu albayani. Lengo kuu la ilmu albayani ni kuweka maana wazi zaidi kuliko maneno ya kawaida, kuifanya akili ione maana, na ingine kuongeza mvuto na uzito wa usemi, na tatu, kuweka ujumbe moyoni kwa nguvu. Ndio lengo la ilmu bayani. Namba tatu, uhusiano wake na ilmu almaani. Ilmu bayani ina uhusiano gani na ilmu almaani? Anasema maani yenyewe huchagua sentensi sahihi. Hii ndiyo kazi ya maani, lakini bayani huchagua mfano sahihi. Umeona utofauti wake? Maani yenyewe huchagua sentensi sahihi, lakini bayani huchagua mfano sahihi. Kwa hiyo maani ni akili ya maneno na bayani ni macho ya maana. Namba nne, mada kuu za ilmu albayani. Mada kuu, ilmu bayani imejengwa juu ya nguzo nne. Nguzo ya kwanza tashbihi, nguzo ya pili istiala, nguzo ya tatu majazi, na nguzo ya nne ni kinaya. Hizo ndizo nguzo za nini? Za elimu nguzo nne za ilmu albayani. Tukianza na tashbihi, maana yake ni kulinganisha kitu kimoja na kingine kwa sababu ya sifa ya pamoja. Hii ndio tashbihi maana yake. Nguzo za tashbihi, tashbihi nayo ina nguzo zake. Nguzo zake nne. Nguzo ya kwanza mushabaha, yani kinacholinganishwa. Nguzo ya pili mushabaha bihi, kinacholinganishwa nacho. Nguzo ya tatu ada tashbih, kama mithli ya mfano. Na nne ni waji atashbihi, sifa ya kufananisha. Hizi ndio nguzo za Tashbihi nne. Mfano, mwanafunzi ni kama nyuki katika bidii. Nadhani zinafahamika zile juhudi za nyuki, zile bidii zao katika kazi zao wanafanya katika kutengeneza asali, hawa wana majukumu haya, hawa hivi na kadhalika. Kwa nasema kwamba ile bidii, nasema mwanafunzi ni kama nyuki katika bidii. Tuje tuzijue zile aina za tashbihi. Aina zake kuna kamil, yani vipengele vyote vipo, kuna baligh bila kiunganishi, na kuna tamthili hali kwa hali, na kuna dimi inayofichika. Hizi ndi katika aina za tashbihi. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumekamilisha kuielezea nini tashbihi na aina zake na nguzo zake. Nguzo ya pili katika elimu ya bayani, istiara. Maana yake ni tashbihi iliyofichwa, ambapo mushabaha au mushabaha bihi hufutwa. Aina zake istiara ni tasrihia, yani mfano umetajwa wazi, na nyingine ni maknia, yani mfano umefichwa. Hii ndio mifano ya nini istiara, yani katika zile nini aina zake, tuseme aina za istiara ambazo tunasema ni mbili. Mfano tuseme elimu nuru, yani nuru hapa si halisi bali ni mfano. Yani elimu ni nuru, yani elimu imefananishwa na nuru, mwangaza manake. Nuru manake si kitu halisi, hapo ni mfano. Elimu imefananishwa na nuru. Haya, kwa hiyo nguzo ya tatu ni majazi. Nguzo ya nini ya elimu albayani hiyo majazi, maana yake ni kutumia neno kwa maana isiyo ya asili kwa dalili. Aina zake majazi kuna nasema ya kwanza majazi lughawi na majazi aqli. Hizi ndio aina za majazi. Mfano kusema neno mji umelala, kulala hapa ni hakika. Kulala hapo ni hakika. Na tukisema labda mfano, ukitolea mfano mwingine kwamba nimemuona simba anapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapa neno simba ni majazi, kwa sababu hakuna simba wa hakika anaweza akapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapa imetumika ni majazi, maana yake ni mtu shujaa. Lakini ukisema nimemuona simba porini, huyo atakuwa ni simba wa hakika. Na elimu ya nne ya bayani ni alkinaya. Maana yake ni kusema neno lenye maana ya wazi, lakini lengo ni maana ya siri. Sifa zake, kwanza, maana ya wazi inawezekana. Pili, lakini maana ya ndani ndiyo iliyokusudiwa au inayokusudiwa. Mfano, ana mkono mrefu. Hii ni kinaya cha wizi, manake ana mkono mrefu, kinaya cha wizi. Kwa hiyo hapa kuna jedwali lizingatia hapo ambalo linatofautisha kati ya tashbihi, istiara, majazi na kinaya katika vipengele vinne hapo. Sawa. Namba sita, umuhimu wa ilmu albayani. Hufungua maana za Qur'ani kwa picha, yani katika ile ima msomaji msikilizaji ile analeta taswira ya picha kuleta katika akili yake. Hufanya hutuba na dawa ziwe na uzito, hujenga uelewa na uelewa wa fasihi na mashahiri, huimarisha uwezo wa kuandika kwa mvuto. Hizi ndizo, huo ndio umuhimu wa elimu ya bayani.
Namba saba, mfano wa Qur'ani, wallahu Allahu nuru samawati wal ardi. Neno hili limekuja katika Qur'ani, hapa ni istiara, nuru ya uongofu manake. Kwa hiyo muhtasari katika somo letu ila ilmu bayani ni sanaa ya picha za maana, au tunasema pia ni macho ya balagha, hii elimu bayani, au tunasema njia ya kufanya maana ionekane hai. Kwa inshallah, kwa leo tutaishia hapa biiznillah. Tutakuja kuendelea na somo lingine katika kuendelea kuzichambua ilmu za balagha inshallah, na huenda somo litakaokuja tutakuja katika maswali, mazoezi na maswali na majibu katika masomo mbalimbali yalokuja. Inaweza kuja mfululizo wa maswali na majibu, maswali na tunataka majibu yake inshallah. Allah tuwafikishe, atujaalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.